Tunairejelea ile taarifa ya kwanza ambako Rais William Ruto amewataka kukumbatia umoja na kuheshimiana wanapotekeleza majukumu yao. Akizungumza hii leo wakati wa ibada katika eneo la Nyanturago, kaunti ya Kisii, Ruto amesema ni wakati wa viongozi kutoka pande zote za kisiasa kuweka kando tofauti zao na kuwa na msimamo wa pamoja kwa ajili ya maendeleo. Ruto wakati huo amedokeza kuwa gharama ya chakula nchini imeanza kupungua kutokana na mpango wa serikali wa kusambaza mbolea ya ruzuku. Alice Diana na mengi zaidi.
Huku serikali na upande wa upinzani ukitarajiwa kuendelea na mazungumzo ya pande mbili Jumatatu, Rais Ruto amesema masuala yanayohusiana na uchaguzi mkuu uliopita ni ya kale na kuwa ni wakati wa kuwatumikia wananchi. Akizungumza katika uwanja wa Nyanturago katika kaunti ya Kisii wakati wa ibada ya maombi, Rais Ruto ametoa wito wa ushirikiano na umoja miongoni mwa viongozi katika kushughulikia changamoto zinazowakabili Wakenya, huku akiwaonya viongozi wa upinzani dhidi ya kuwatumia vibaya vijana nchini kwa manufaa ya kibinafsi.
There is nowhere in the constitution or the law of Kenya that says violence can be used to achieve anything. There is nowhere in the constitution that you can organize people violently to achieve anything. That's not, that's completely, it is unpatriotic, it is unconstitutional, it is against the rule of law, it is unpatriotic, and it amounts to sabotage of your own country. So mimi nawauliza viongozi wote wenzangu tushirikiane. Uchaguzi inafanyika kila baada ya miaka 5, wenye kusema ni wananchi wa Kenya wataamua. So tusiwapiganishe, tusilete fujo, tuunganishe wananchi, tuendelee na maendeleo.
Wakati huo huo, Rais amebainisha kuwa utawala wake umeweka utaratibu sahihi unaolenga kupunguza gharama ya maisha, akisema kuwa gharama ya chakula tayari imeanza kupungua.
Umeisha.
Rais pia amesema kuwa serikali itaendelea kugharamikia gharama za pembejeo ikiwemo mbolea kama sehemu ya jitihada za kuongeza uzalishaji.
Na mimi nataka ni washukuru wakulima. Wakulima zaidi ya milioni 2 Kenya wamepata mbolea, wakiwemo wakulima 7,000 wa hapa Kisii. Wamepata mbolea, wamezalisha chakula. Saa hizi hata magazeti yale walikuwa wanatupigia makelele, watu ambao hawatuamini, leo wamekubali gharama ya chakula imeanza kupungua. Sio kwa sababu tulipeleka subsidy kwa millers, ni kwa sababu tulipeleka support kwa production kwa mkulima. That is how we are going to deal with this thing in a very conclusive manner.
Viongozi wa Kisii wakiongozwa na gavana wa Kisii Simba Arati wamesema kuwa wako tayari kushirikiana na Rais Ruto, wakisema amechaguliwa kidemokrasia kuwa rais. Arati ambaye ni gavana wa ODM amemtaka Rais William Ruto kutimiza ahadi zake kwa Wakenya na kutobabaishwa na kelele zinazotoka kwa muungano wa Azimio. Arati amekiri kuwa iwapo Ruto atapoteza mwelekeo kutokana na kelele hizo, atalaumiwa kwa kushindwa kutekeleza alichoahidi.
Kwa sababu sheria ama katiba inasema serikali kuu na serikali ya ugatuzi lazima zifanye kazi pamoja. Na lazima mimi kama gavana nifanye kazi, niletee watu wangu maendeleo. Na wakati tunapiga siasa, siasa lazima ikuwe na adabu kidogo. Na siasa ikiwa na adabu ni ile siasa ambayo mimi kama mwana ODM na ndugu yangu ni mtu wa UDA, tunasimamia masuala yale. Sio haya, si vitina, si kukosa. It's not about quarreling, it's about complimenting each other.
Hawa watu wameniambia kwamba ile historia ambayo umekuwa nao pamoja na wao hawawezi kuiachilia. Na by the way, hata tukiwa tumeketi hapo, Your Excellency na Mheshimiwa Governor wangu, tumesema ya kwamba hakuna vita Kisii. Yeye ni governor, mimi ni mbunge, siasa iko 2027, hakuna kura hapa katikati. Tunataka kuja kwako tufanye kazi pamoja, hatutaki vita hapa Kisii. Na hiyo ndio tumekubaliana. Na pia namuomba hii kwa Kiswahili Ya kwamba Mheshimiwa Governor, ukipanga kazi yako ya county kwa heshima kubwa, wakati unapanga MCAs wako,
Kwa sababu mmeongea hapa mambo ya kuungana na kushirikiana na kuheshimiana. Pongezi, muendelee na hiyo barabara. Na unajua kweli Mungu ni wa ajabu. Unajua mara ya mwisho tulikutana vile tumekutana hivi, tulikuwa kwa funeral kwa Maangi pale, na mnajua ile kisirani ilikuwa pale, mpaka microphone ikapotea, vita ikatokea. Lakini leo tumeketi hapa, sisi ni watu wastaarabu sana. Watu watashangaa kama sisi ndio wale tena tulikuwa pale. Lakini nawaambia ndugu zangu viongozi wa Kisii, please, as was said by all the leaders here, let us work together. Wacha tuheshimiane, tushirikiane, tupange mambo ya viongozi hawa, ya wananchi hawa.
Alice Diana, Dira ya Hope TV.
Wananchi hawa watatuamua, kila mtu aende na bidii.